Sifu Yesu Kristo. Hamjambo? Wangapi kati yenu mlishampokea Roho Mtakatifu? Mmempokea lini?
Tulipokea Roho Mtakatifu siku ya ubatizo.
Vema. Somo letu la kwanza leo lilitoka kitabu gani?
Somo la kwanza leo limetoka katika kitabu cha Kutoka.
Vema. Katika somo hilo ametajwa mtu kwa jina. Huyo mtu anaitwa nani?
Huyo mtu anaitwa Luka.
Luka.
Hapana.
Nani?
Huyo mtu anaitwa Musa.
Waambie asante hao waliokunong'oneza.
Hapana.
Haya. Kitabu cha kwanza kabisa katika Biblia Takatifu kinaitwaje?
Inaitwa Mwanzo.
Vema. Wewe ni mtoto wa baba yako au wa mama yako? Simama.
Ni mtoto wa wote.
Wewe ni mtoto wa baba yako au wa mama yako?
Wa wote.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Simama. Sema tena.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Vema. Ni kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki? Simama.
Kitabu kinachofundisha iko ni Katekisimu.
Vema. Biblia ya asili ni ipi? Narudia tena. Biblia ya asili ni ipi? Biblia ya asili ni ipi?
Biblia ya asili ni kitabu kitakatifu cha Mungu.
Biblia ya asili ni ipi?
Biblia ya asili ni Katekisimu.
Hapana, hamna Biblia ya asili.
We.
Biblia Takatifu.
Ipi?
Ni Biblia ya asili.
Sawa. Biblia ya asili ni ipi?
Biblia ya asili ni Biblia takatifu
Ya nani?
ya Mungu.
Umesema vizuri lakini ungeweza kuboresha. Haya.
Biblia ya asili ni Agano la Kale.
Wewe ni Msabato.
Hakuna Biblia ya asili.
Biblia ya Mungu.
Kunaga Biblia asili.
Usizime.
Hakuna Biblia asili.
Biblia ya asili ni yale maandiko yaliyoshushwa na Mungu kwenye mlima Sinai.
Nibadili swali. Biblia ya Kikatoliki ina vitabu vingapi? Sasa mmeelewa eh?
Ina vitabu 73.
Vema. Hivyo vitabu 73 vimegawanyika
Katika makundi mawili.
ambayo ni Mithali.
Hapana, Agano la Kale na Agano Jipya.
Agano la Kale na vitabu vingapi?
46.
Na Agano Jipya 24.
Hapana, ina vitabu 27.
Vema. Sakramenti ziko 10, zitaje.
Hapana, sakramenti hazipo 10 bali zipo 7.
Zitaje.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu, ndoa.
Ndoa takatifu.
Ndio.
Sema hivyo.
Ndoa takatifu.
Vema. Ni sakramenti zipi ambazo ni pacha? Narudia, tulia kwanza. Sakramenti zipi ambazo ni pacha?
Sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya Ekaristi takatifu.
Asante. Hizo sakramenti pacha, yaani daraja na Ekaristi, ziliwekwa na Petro, Paulo au Andrea?
Andrea.
Narudia, hizo sakramenti pacha ziliwekwa na Petro, Paulo au Andrea?
Hapana, aliwekwa na Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi.
Hapana, ziliwekwa na Yesu Kristo.
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu wa kwanza mimi simfahamu, lakini nafahamu wa kwanza Mwafrika, Laurent Rugambwa.
Nimekuambia askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Rugambwa.
We.
Hayati Askofu Mkuu Edgar Aristides Maranta.
Vema. Edgar Aristides Maranta. Huyo alikuwa wa shirika gani? Alikuwa wa shirika gani? Askofu Mkuu Edgar Aristides Maranta alikuwa wa Holy Ghost, Benediktini au White Father?
Shirika la Roho Mtakatifu.
Kweli.
Alikuwa katika shirika la Benedict.
Kweli.
Alikuwa katika shirika ya White Fathers.
Aya.
Hakuwa kwenye shirika lolote.
Kweli.
Alikuwa katika
Benediktini kabisa. Wandanda au wa Peramiho?
Wandanda.
Haya. Hapa hakuna hata mmoja aliyethubutu kunyosha mkono. Narudia, askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam alikuwa wa shirika gani?
Alikuwa katika shirika la Amboni.
Amboni. Haya.
Alikuwa katika shirika la Mtakatifu Francis.
Lipi? La Mtakatifu Francisco. Lipi? Kuna mashirika matatu ya Mtakatifu Francisco. Kuna wa Minori, kuna wa Kapuchini, kuna wa Konventuali. Alikuwa lipi kati ya hayo?
La Kapuchini.
Vema. Aha. Nitajieni waliokwisha kuwa maaskofu wasaidizi wa Dar es Salaam. Maaskofu wasaidizi wa Dar es Salaam. Wewe mdogo. Ndio.
Nitaje wangapi?
Taja wote.
Askofu Elias Mchonde, Askofu Salutaris Mbena, Askofu Eusebius Nzigilwa, Askofu Method Kilaini, Askofu Titus Mdoe, Askofu Henry Mungu na Askofu Stefano Musomba.
Java, nipe mkono. Hongera. Je, mapaji ya Roho Mtakatifu mnayafahamu? Haya, twendeni ubatizo, twende.
Nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam leo lina parokia ngapi? Mama?
Lina parokia 37.
37 kabisa.
Lina parokia 163.
Vema. Ni sakramenti zipi ambazo ukishapokea mara moja hurudii tena? Wewe.
Ubatizo, kipaimara na daraja takatifu.
Vema. Jimbo Kuu la Dar es Salaam kama kanisa kuu la kanda linajumuisha majimbo yapi? Au niboreshe, kanda ya Dar es Salaam inajumuisha majimbo yapi? Ndio.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Jimbo Katoliki la Morogoro, Jimbo Katoliki la Zanzibar, Jimbo Katoliki la Tanga, Jimbo Katoliki la Bagamoyo, Jimbo Katoliki la Ifakara na Jimbo Katoliki la Mahenge.
Vema. Aha. Je, mimi katika uhai wangu nitapokea sakramenti ngapi?
Wewe katika uhai wako utapokea sakramenti 6.
Yaani?
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa na daraja takatifu.
Ndoa je?
Hapana.
Haya. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Pascal.
Leo hajaja.
Leo hamna Baba Mtakatifu aliyekuja.
Anaitwa Yohane Paulo wa Pili.
Wewe usianze kusema hapa.
Leo hajaja Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Anaitwa Cassian Peace.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa anaitwa Cassian Spies.
Hapana, leo hajaja Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu hajaja leo.
Sikiliza swali. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Anaitwa Yohane Paulo wa Pili.
Jibu swali. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Simama, simama.
Anaitwa Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwai'chi.
La.
Hapana, leo amekuja askofu. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa ni Yohane Paulo wa Pili.
Narudia swali. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Leo anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Rudia.
Anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Rudia tena.
Anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lilianzishwa lini?
1953.
Tarehe, mwezi?
Tarehe sikumbuki.
Umepata 53.
Kila tarehe sikumbuki.
Kwa kweli sielewi tarehe.
Tarehe siifahamu.
Hata wewe. Haya basi. Ndio.
1958.
58.
Yeah.
Haya gete.
Lilianzishwa mwaka 1954.
Haya, nawasaidia. Lilianzishwa tarehe ya 25 Vema. Swali rahisi. Askofu wa kwanza katika iliyokuwa misioni ya Dar es Salaam aliitwa nani? Sasa sio askofu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam, askofu wa kwanza wa iliyokuwa misioni ya Dar es Salaam aliitwa nani?
Aliitwa Askofu Cassian Spence.
Vema. Askofu Cassian Spence alikufa kwa malaria, kwa kipindupindu au kwa nini?
Aliuawa.
Wapi? Umepata? Aliuawa wapi? Ndio, kuna mmoja mwenye mkono pale.
Aliuawa Dar es Salaam mwaka 1905. Malizi yake ipo St. Joseph.
Aliuawa huko Mkuyu Nyumbu, ambayo leo nadhani iko jimbo la Lindi, mwaka wa 1905, na masalia yake yamezikwa pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Je, kwa nini tunamwabudu Bikira Maria?
Hatumwabudu Mama Bikira Maria, bali tunamheshimu.
Vema. Budu bali tunamheshimu. Je, ndoa ni sakramenti au si sakramenti?
Ndoa ni sakramenti.
Vema. Sakramenti ya Ekaristi, sikiliza vizuri. Sakramenti ya Ekaristi unaipata katika kanisa lipi? Sakramenti ya Ekaristi unaipata katika kanisa lipi?
Kanisa Katoliki.
Unaipata katika kanisa Katoliki. Karibu tunamaliza. Leo mnapopata kipaimara mtapakwa mafuta ya walangwa. Sikiliza kwanza. Mnapopata kipaimara mtapakwa mafuta ya walangwa au ya wakatekumeni?
Leo tukipokea sakramenti ya kipaimara hatutapakwa mafuta ya walanga wala ya wakatekumeni, tutapokea mafuta ya Kristo, tutapakwa mafuta ya Krisma.
Mafuta ya Krisma hutumika katika fursa zipi? Sikiliza vizuri. Mafuta ya Krisma hutumika katika fursa zipi?
Ubatizo, kipaimara na daraja takatifu.
Tatu, kupata na nini tena?
Mpako mtakatifu.
Mafuta ya Krisma hutumika katika fursa zipi?
Ubatizo, kipaimara na daraja takatifu.
Ongezeka. Ongeza.
Hamna.
We. Amesema na ndoa. Nye mliofunga ndoa mlipakwa krisma? Eh? Aha.
Ubatizo, kipaimara, daraja takatifu na mpako mtakatifu wa wagonjwa.
Mpako mtakatifu na mafuta yake. Haya, nitawasaidia. Mafuta ya krisma hutumika katika sakramenti ya ubatizo kama mlivyosema, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ubatizo, kipaimara, daraja takatifu, alafu kutabaruku kanisa na kutabaruku altare. Kutabaruku kanisa na kutabaruku altare yanatumika pia mafuta ya krisma. Je, kanisa lenu limetabarukiwa? Kwa nini? Kwa sababu
Milango hayajafunguliwa muda wote, hamuna misalaba 12 na mishumaa 12.
Hongera binti. Kwa sababu tukitazama hakuna ishara zinazodokeza kutabarukiwa. Kanisa likitabarukiwa, ukutani kwenye sehemu 12 utaona sehemu zilizowekwa misalaba na viangio vya mishumaa. Haya, nitajieni baadhi ya manabii wa Agano la Kale.
Nabii Isaya, Nabii Danieli, Nabii Ezekieli, Nabii Yoeli, Nabii Mika, Nabii
Zefania.
Stefania, Nabii Zekaria na Nabii Malaki.
Vema. Kuna Mungu wangapi? Wewe. Huyu.
Mungu yuko mmoja.
Endelea. Huyo.
Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Haya. Swali la mwisho. Injili ziko ngapi?
Injili ipo moja.
Injili ipo moja. Vema. Lakini Lakini nini?
Lakini na manabii wanne.
Lakini ina wainjili wanne.
Ina waandishi wanne.
Wanne.
Swali la mwisho, karibu na mwisho. Sifa za kanisa ni zipi? Semeni nyote. Vema. Swali la mwisho kabisa. Nitajieni siku mbili ambapo misa takatifu katika mwaka mzima haiadhimishwi. Siku ngapi? Mbili.
Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu.
Vema.